8 walisepa.
Ya, lazima tuwakumbushe na lazima tuwasimange watu. Tarehe 8 walitukimbia. Yaani hiyo inabaki kwenye vizazi na vizazi na vizazi na vizazi. Ile jezi italikuta kwamba Simba tulikuwa tuna mpango wa kucheza nao tarehe 8, tulikuwa tuna mpango wa kwenda kuoa tarehe 8, wakalala mahali alafu wakakimbia. Kwa hiyo tunawakumbusha, wamesahau, wamekaa sana, wamejisahau. Achana na ile ambayo tuliwafunga. Walitukimbia kabla ya kuja kuwafunga, walitukimbia na wakaja kwenye nani, kwenye mfumo wakaja tukawafunga kwamba hawatuwezi.
Mm.
Na Yanga sio kama tunawasimanga Simba, hapana.
Mm.
Tunawajenga. Tunawajenga wafike kwenye hatua ambazo zinatakiwa. Simba ni klabu kubwa sawa, tuonyeshe ukubwa wenu sawa, tuonyesheni ukubwa uko wapi.
Mm.
Kwa hiyo kuwasimanga Simba lazima tuwasimange, wakae imara. Ndio maana wewe ndio shabiki wao mchome. Sio kwamba anasema, anawaweka vizuri, anawaambia ukweli. Simba hawataki ukweli, ukiwaambia ukweli wana nani. Kwa hiyo sisi kuwasimanga kwetu tunawakumbusha. Na kuwakumbusha sio kwenda kuambia watuletee kina Mahema. Sio anaenda kutuletea kina Rukashi, Rukashaina. Watuletee watu wa mpira, sio waende wakawanyang'anya na Mungu beki kwa lazima, waende sio pale nani kwa Fountain Gate wakachukua beki kwa lazima. Wachukua wachezaji wazuri, waelewane JKT wamchukue yule golikipa ni mzuri.
Mm.
Nani yule Yusuf Mani yule ni mzuri yule golikipa Taifa Stars, waelewane na nani vizuri. Sio enda kakokote kokote tu tushindwe kushindana.
Eh.
Tunataka tushindane ushindano ambao ni wa mantiki.
Ndio.
Ushindano ambao hauna referee, ushindano ambao hauna maagizo, ushindano wenye mantiki, tufungane vizuri.
Mm.
Tunataka Simba wawe imara.
Simba bwana amejipanga msimu huu kikosi kile.
Hamna kikosi, ndio anakuambia tunataka Simba imara, hamna kikosi. Leo hii ukizungumza nao atakwambia Soa.
Mm.
Ukizungumza nao atakwambia Soa na mchezaji mwingine sasa Soa tunamjua Singida huyo hapo Soa.
Mm.
Sasa Soa atamtishia nani? Soa yule akifungwa anakuwa na hasira. Yaani anatoka mchezoni.
Mm.
Njoo tarehe 16 uone mpira. Njoo tarehe 16 uone mpira utakapochezwa katikati pale.
Mm.
Yanga kila siku wanajiimarisha. Yanga wanajiimarisha uwanjani, wanajiimarisha na nje ya uwanja.
Mm. Ndio.
Yanga wanaleta urafiki na klabu yao, rafiki wa wachezaji, shabiki, rafiki wa wachezaji. Mchezaji leo hii shabiki wa Yanga ndo tajiri, ndio yeye ananunua wachezaji kupitia tofali.
Ndio.
Ndio maana Yanga itazidi kuwa imara. Sawa, Simba hawana huo mfumo.
Mm.
Simba na mtu ananunulia wachezaji. Sawa, Simba haiwezi kuwa imara leo.
Mm.
Miaka 10, 15 mpaka 20 Simba inatakiwa kuwa imara wakijitambua. Bado Simba hawajajitambua.
Mm.
Sawa, viongozi wa Simba wanahitaji kujitambua au wanahitaji kuvuka hapo walipo waende sehemu nyingine, sio kutegemea watu.
Mm. Mtatoboa kweli tarehe 16?
Kwa lazima tuna wachezaji wazuri, wana image wadogo na wakubwa, wenye quality ya kubwa na quality ya kati na quality ya mwisho. Tuna magolikipa wenye quality yote kubwa, kati na mwisho. Sawa, tuna viungo wote wenye quality kubwa juu, kati na mwisho. Tuna hakika kumfunga Simba kuanzia goli 3. Yaani kuanzia 3 plus Simba anakula pale Mkapa. Yaani 3 plus.
Mm.
Tarehe 16.
Nisema Mangungu na GSM wakiondoka pale Yanga, Simba anaweza akachukua ubingwa.
Mangungu na GSM.
GSM anadhamini vilabu 8, wana Simba anasema.
Yaani sio 8, 9. Ukiweka 8 utasema uongo, 9 pamoja na Simba, kwa sababu mtu wa kwanza kudhaminiwa na GSM ni Simba, kwa sababu Simba anatusupport sana.
Mm.
Kila msimu lazima tupe point.
Mm.
Kila msimu makombe yote Yanga alobeba msimu wote uliopita, Simba ametusupport kutupa ngao hisani, Simba ametusupport kutupa ligi, Simba anatusupport kwa kila sehemu Simba anatusupport.
Mm. Mm.
Kwa hiyo GSM hizo vilabu 8 alizodhamini, Simba kapewa hela nyingi sana, yeye ndo kawa kilabu ya 9 kudhaminiwa na GSM, na Simba anachukua mpunga mwingi sana.
Mm. Mm.
Sijui ana ni Mondo anapewa hizo hela, sijui ni Mangungu, sijui, lakini Simba ndo wa kwanza kudhaminiwa na GSM.
Mm. Mm.
Sawa bana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunaposhinda GSM anaharibu ligi kwa sababu ana vilabu 8 uwanjani. Alafu anasema yeye bwana yeye anafungwa.
Eh.
Kama ni bora si anifunge.
Eh. Ndio.
Hivi unakumbuka alishanifunga lini? Wewe unakumbuka lini alishanifunga Simba?
Mara mwisho.
Hebu nikumbushe ni mwaka gani?
2-0 ile ya Kibu Denis
Sasa mwaka gani?
2022, 22 au 21.
Sasa wewe ni miaka mingapi imeshapita? Miaka mitatu tumekutana mara ngapi? Zote amekalia. Zote amekalia, anapasuka, anapasuka. Na hiyo kunifunga ni
Shida si Mangungu bwana na yeye.
Mangungu asajili, Mangungu apangi kikosi, Mangungu sio kocha. Mangungu ni msimamizi wa wanachama wa Simba.
Mm.
Mangungu sio anatoa pesa. Mangungu anasimamia Simba iwe yaani Simba, yaani neno Simba Mangungu ndo analisimamia pale.
Mm.
Asimamia hata pesa, unamuonea tu. Neno Simba Mangungu ndo analisimamia pale Simba, basi amekaa pale kuwakilisha.
Mm.
Sawa. Ingekuwa Mangungu anapewa majukumu aliopewa engineer, ndo angeanza kumtupia maneno.
Mm.
Yaani wangeanza kumtupia maneno Mangungu ndo anasababisha, lakini Mangungu hasababishi chochote. Kama msimu huu wamesema alonunua wachezaji ni kocha, tunawataka.
Ndio.
Tunataka hizo. Nakwambiaje, kocha wao afikishi nusu msimu anaondoka.
Na bado usajili hawajamaliza.
Watamaliza tu. Sasa msanii watamnunua nani?
Mm.
Nimewaambia sasa kama hajamaliza wabakiza yule golikipa wa JKT, golikipa wa timu ya taifa Yusufu ambaye alitakiwa apate crown, bahati mbaya akaikosa.
Mm.
Huyo ndo alitakiwa amsajili ampe crown alitakiwa ipate.
Mm.
Lakini hakuna mchezaji mwingine wa kumsajili. Hawana hela, wana maneno, mdomo, basi. Wachezaji wengi wanamsubiri kipa JKT mkataba ufike mwishoni wamrubuni wamchukue, lakini hawawezi. Sio toe hela kesho mchukue eti oh, tunataka tuwakae na wachezaji wa nini? Toeni hela mchukue mchezaji.
Mbona Yanga mnajeuri sana? Ndio maana kimataifa mnafeli. Wanasema Simba mna figisu za hapa ndani ndio mnaziweza, ila kule nje sasa ndio shida.
Unajua si Yanga tumepitia mengi magumu.
Mm. Eh.
Mengi. Yaani ni kama maskini ambaye anatafuta kwa kasi.
Mm.
Yanga tumejitafuta.
Mm.
Asikwambie mtu sasa hivi. Yoyote akisema kwamba wewe una jeuri sasa hivi, mwambie nimejipata.
Mm. Mm.
Sawa. Mwenye pesa lazima awe na jeuri. Mimi nimejipata. Sawa.
Ndio.
Yanga tumejipata. Tumeshajua suluhisho ni nini. Yaani mwanzo tulikuwa tunateseka, sasa hivi tumeshajua suluhisho.
Mm.
Na suluhisho la ligi tumeshamaliza.
Ndio.
Tunaambiwa kwamba sisi tunaweza fitina za hapa ndani, za kimataifa hatuwezi. Ndio tunaanza nazo.
Mm. Za kimataifa.
Za kimataifa ndio tunaanza nazo. Sisi tumeshamaliza za ndani, zimeshaisha, hawatuwezi.
Mm.
Wenyewe pia wanakiri hawatuwezi.
Mm. Ndio.
Tunaanza na kimataifa sasa.
Ndio.
Kimataifa sasa hivi msimu huu nusu finali, ikiwezekana Mungu akijalia, kombe.
Sio makundi.
Makundi tushamaliza.
Mm.
Unajua tunaanza na hatua. Makundi tumeshamaliza mzee. Yaani Yanga kwenda makundi jambo la kawaida sana sasa hivi. Yaani sasa hivi makundi tumeshaenda mara ngapi?
Mm.
Mara mbili, mara tatu. Sawa.
Mm. Mm.
Makundi tumemaliza na siku hizi siku tukibahatika tukaenda shirikisho, yani siku tumekosa kombe la ligi, siku tumeamua tu wachezaji wetu wafanye vile. Tukaenda shirikisho, tunabeba lile kombe. La klabu bingwa sasa hivi ni finali. Sikuahidi kama tutabeba kombe la klabu bingwa. La klabu bingwa sasa hivi nakuahidi Yanga klabu bingwa nusu finali, finali anafika.
Ndio.
Njoo niulize hapa. Nusu finali, finali Yanga anafika. Kwa uwezo tuliokuwa nao, kwa nguvu tulizokuwa nao, kwa uwekezaji ambao tumewekeza.
Ndio. Mm.
Kuanzia uwekezaji wa nje mpaka sisi uwekezaji wa ndani, maana sisi ni uwekezaji wa ndani.
Mm.
Tofali letu ndio uwekezaji wenyewe. Sisi ni wawekezaji wa ndani wa Yanga ambao ni lazima, yani kama ni msiba ni wa kwetu lazima tuanze kuchangia sisi, alafu tumfuate bana tumefiwa bana tuchangie, yani sisi ndio wa kwanza. Kesi ya kwetu sisi, wa pili ndio anafuata. Kwa hiyo sisi tuna uwezo bana.
Bwana mnajeuri sana nyie.
Ya, tunajeuri kwa sababu ujue ukishapata njia ya kujipata. Ujue hata wewe mwenyewe ukishapata njia ya kupata hela lazima unajeuri. Sisi unajua mfereji wa hela upo.
Mm. Mm.
Yanga sasa hivi tukimaliza tu msimu, msimu umeisha.
Mm.
Mashabiki tu wenyewe utasikia mashabiki wa Yanga baada ya kuchukua matofali yao wamekusanya bilioni 30, ndo tunapoenda mzee. Yaani bilioni 30 sasa kama timu kama Yanga.
Mm. Mm.
Tunanunua mchezaji yoyote hata Uingereza.
Ndio.
Mchezaji wa Uingereza kule anaanza kuanzia kuuzwa kuanzia bilioni ngapi? Kuanzia bilioni 10 kwenda mbele. Sasa bilioni 30 tutashinda kununua mchezaji wa Uingereza tukamweka pale Yanga, akaanza kuruka ruka.
Mm.
Sisi tuna uwezo bana, tushajipata. Sasa hivi tunafanya yani kuelimisha mashabiki wote na wanachama wote wa Yanga kuhusu tofali tu.
Ndio.
Ukishajua nini maana tofali? Yaani ukishajua maana tofali ni kwamba ukitoa tofali wewe ni Yanga yako.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa chana na rais ambaye tumemweka pale atuongoze na atuongoza vizuri na atupa elimu.
Mm.
Ukishatoa ile tofali tu, Yanga ni ya kwako wewe.
Mm. Mm.
Yaani wewe mwanachama, Yanga ni ya kwako. Sasa kama Yanga ni ya kwangu mimi kwa nini sijitoe? Na kwa nini sio na jeuri?
Mm.
Na Yanga inafanya vizuri. Tukiona kombe tunabeba. Msimu mpya, msimu mpya tukiona kombe tunabeba.
Basi shukrani sana.
Asante bro.
Haya. Mambo fresh mwana.